Na tuendelee kufahamishana habari mbalimbali ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Bibi Amara ameweza kujitokeza tena huko Zanzibar akiwa katika hoteli ya kifahari. Ameweza kumjibu Posh Queen pamoja na ex wake huyo Harmonize kuweza kumuonyesha kwamba yeye pia anavutia na ni mrembo kwelikweli. Huyu hapa ni Bibi Amara baada tu ya kuweza kushare posti katika mtandao wa kijamii kuweza kuonyesha kwamba yeye pia anashika chati za juu zaidi kutokana na umbo lake ambalo limekuwa ni zuri kwelikweli. Ameweza kumjibu Posh Queen kumuonyesha kwamba yeye pia anavutia sana, ndio maana Harmonize aliweza kudata miaka ya nyuma kuweza kumtongoza na hatimaye kuweza kumuonga lenji mbili ambazo Kajala aliweza kununuliwa na Harmonize kipindi hicho walipokuwa katika mahusiano ya kimapenzi. Hivyo ameweza kumuonyesha jeuri Posh Queen kumwambia kwamba atambe na asilinge kwa sababu hata yeye pia alitokea huko huko. Harmonize aliweza kumtongoza miaka hiyo na kudai kwamba anampenda sana, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Hivyo amempa ushauri wa bure Posh Queen kwamba asilingie kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Makonde kwa sababu yeye Makonde anamfahamu vizuri sana, na ndio maana hata kipindi kile walipokuwa katika mahusiano Makonde aliweza kumuonyesha dudu lake Paula na kuweza kutoka kimapenzi na mama na mtoto, kitu ambacho Kajala kiliweza kumkera sana na akaamua kuweza kuachana na Harmonize. Ila baadaye Harmonize aliweza kuomba msamaha na akawa ameweza kurudiana tena na Kajala, lakini tena wakawa wameweza kushindwana, kila mmoja kuweza kufuata hamsini zake. Na kwa sasa Kajala yupo Zanzibari na hatufahamu nani analipa hizo bili ambazo Kajala anazitumia huko Zanzibari kuweza kuonekana katika mahoteli makubwa ya kifahari. Tunafahamu kwamba Kajala kwa sasa hatumfahamu mpenzi wake na amekataa katukatu kuweza kumuonyesha mpenzi wake wa sasa, kuendelea kuonekana tu yeye mwenyewe akiwa anakula maisha na kuweza kula bata, lakini aliwahi kufunguka kusema kwamba kwa sasa hataweza kumuonyesha tena mpenzi wake ambaye akimhudumia kwa sasa baada tu ya kuweza kuachana na Harmonize. Ila Harmonize amekuwa ni ana show off za kuweza kumuumiza ex wake huyo Kajala kwa kuonyeshana mahaba motomoto na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Posh Queen, na wao pia wapo Zanzibari. Harmonize ameendelea kushare posti mbalimbali pamoja na video wakiwa katika hoteli, huku Harmonize akiwa anatamba na kulinga kuweza kumsifia Posh Queen kutokana na umbo lake lile la Posh Queen kuweza kuanisha na aliyekuwa ex wake huyo Kajala kusema kwamba Kajala hafui dafu kwa Posh Queen kwa sababu Posh Queen ameumbika zaidi kuliko Kajala Bibi Amara. So na hatimaye Bibi Amara ameweza kuwajibu Harmonize pamoja na Posh Queen, na pia ameweza kujitokeza katika hoteli hiyo ya kifahari akiwa na kurabata na kuweza kuonyesha kwamba pia ameweza kuumbika na bado yeye.
Na bado anavutia, hivyo yeye kuitwa bibi sio chanzo cha kupoteza uzuri wake. Huyo ni Kajala kuweza kumjibu Posh Queen pamoja na Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa akimwandama sana ex wake huyo Kajala baada tu ya kuweza kuitwa bibi. So bwana Kajala ameweza kuibuka na yeye kuweza kuonyesha shepu yake na kuweza kuonyesha uzuri wake akiwa huko Zanzibari. Tunafahamu kwamba yupo Zanzibari na anakula bata, ameendelea kushare posti mbalimbali zikimuonyesha akiwa anaenjoy maisha yake mapya yeye pamoja na mtoto wake huyo Paula, akiwepo na mjukuu wake huyo Amara. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tutaendelea kujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na mabishano makali kati ya Posh Queen pamoja na Kajala kuweza kutambiana nani mzuri zaidi, nani mwenye shepu ambayo iliweza kumkosha Harmonize. Harmonize amedai kwamba Posh Queen ndiye kinara wa kuwa na shepu nzuri kuliko ex wake huyo Kajala, na Kajala ameweza kumjibu Posh Queen. Esha na yeye bado pia anaita, bado anavutia na bado ni mzuri kweli kweli, na shepu yake bado iko bomba. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.